Fresh.
Shwari.
Shwari kabisa.
Cha kwanza mimi natamani kujua unajisikiaje kuwepo usiku wa leo hapa na unajisikiaje pia kwa mara ya kwanza umekuja na Tanzania Comedy Awards.
Mwanangu, ile swali kuniuliza hamna hata mtu anaweza kujisikia vibaya. Yaani mwambie mtu anajisikiaje? Yaani sawa mwambie mtu amekula wali na kuku alafu mwambie anajisikiaje.
Wengine hawapendi wali na
Asije mtu ambaye yuko hapa hawezi kuambia hicho kitu. Obvious lazima ajisikie vizuri. Kwa hiyo najisikia vizuri. Lakini pia naipongeza taasisi husika. Lakini nampongeza pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutambua umuhimu wa sanaa ya ucheshi na hii kutengenezewa nafasi inayojitegemea kwa wasanii wa wachekeshaji wa macomedian peke yake kuwa na tuzo zetu, kwa sababu tumekuwa na majukwaa mengi. Kadri siku zinavyozidi kwenda majukwaa yanaongezeka. Kuna stand up comedy, kuna TV show, kuna social media, vikuwa vingi sana ambavyo vilikuwa vimekosa jukwaa ambalo la kupewa heshima na ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu sana. Na leo hii basi tunaona ni namna gani tasnia upande wa sanaa ya ucheshi imepewa nafasi, imepewa jukwaa la kujiachia na kujua kabisa kwamba kama sasa nafanya hiki kitu sitoweza kukiacha kwa sababu ipo heshima ambayo naisubiri na watu kuandaa hiyo kitu. Yes, ndio maana tuko hapa. Yeah.
Joti ni legend kwenye comedy. Ni tofauti na hii new generation. Labda unahisi Joti yeye kwa sasa hivi anaweza kuamua kuwa kama msimamizi wa hizi tuzo na yeye asishiriki?
Unajua kwanza kuna mimi kushiriki, lakini pia kuitwa ushiriki, kwa sababu kuitwa kushiriki maana yake wanaona unastahili kuitwa kushiriki. Na ndio maana mimi ninachoamini wapo wasanii hapa, yani wengine huwezi kuwaona hapa. Kwa hiyo maana yake waliostahili kuitwa umeona rais anaitwa kuitwa, lakini ukiona mtu hajaitwa basi unaona bado unaona time yako sasa anaweza kawa ndio msimamizi. Lakini kama mimi naishi na naendelea kufanya kazi na naendelea kulisha familia ili wapate riziki, mantaduda kaifasha takujikuna. Kwa nini uitwe afu useme bwana mimi siji kwa sababu najiona kama legend? Hapana. Legend ni nini? Unaweza kufanya kazi kwa mwendelezo. Je, time yako kweli imefika kusema kwamba hichi na nikifanya inatosha? Na watu kweli na hiyo adhira ambayo unaipelekea hiyo wanasema kweli wewe unapaswa kusema bwana inatosha.
Diamond ashaikataa lakini
Lakini anafanya muziki. Kwa hiyo kuna kukataa kwa namna nyingi. Kuna kukataa tofauti tofauti, na yeye ukimuuliza atakwambia labda alikataa kwa sababu gani. Unajua. Sometimes nafika mtu unaona kabisa kwamba huyu siwezi kwenye kumweka kwenye linki ya kushindanishwa na fulani, kwa sababu labda kazi aliyofanya kwa huyu mtu miaka 10 15, unaona si sawa kumlinganisha na mtu kadhaa, lakini kwa sababu tunafanya, kwa sababu hichi ninachokifanya ndio sehemu yetu ya maisha, na kama Mungu amekupa nafasi ya kufanya hichi, kwa nini usifanye? Kwa mambo mengine yaendelee tu.
goli ipi zaidi kwake wewe? Best comedian of the all time, best comedian of the year.
Pale zipo nyingi sana, mimi naamini pale zipo nyingi sana, ziko nyingi. Mimi ninachosemea ni kwamba mimi ninachoshukuru kuona jukwaa la wachekeshaji Tanzania limepewa platform ambayo watu walikuwa wanaililia. Yaani achana na mimi kwanza. Yaani achana na mimi. Mimi hata sipochaguliwa, lakini kwa hustle ambayo nimepitia, ninapoona kuna kitu kimefanyika, mimi kwangu nasema asante Mungu. Yes, yeah.
Watu wanasema Joti atashinda tuzo nyingi sana kwa sababu kwanza hapo anapowekwa ashindanishwe hatakiwi kuwepo, yani ashavuka.
Sawa, ndio maana nasemaje? Kwangu mimi naona kama ni nafasi ambayo sikuwahi kuwaza kuiona. Kwa hiyo hainifanyi kutokuwepo hapa leo, lazima niwepo. Lakini pia sisi ni moja kati ya waalikwa ambao tumeona tumealikwa, na ndio maana siko peke yangu. Wapo Wakongo wenzangu, kina Mkwele, bwana, kina Masele wako huko. Nao wapo, utaongea nao.
Swala la mwisho Joti, kwa nini unahisi mwitikio wa tuzo hizi umekuwa mkubwa kuliko tuzo zingine ambazo tushawahi kuziona Tanzania?
Inawezekana hizo zingine zilikuwa kubwa, lakini hii imekuwa kubwa ni kwa sababu haijawahi kutokea ya kwa wasanii wa comedy Tanzania. Haijawahi kuwa na jukwaa ambalo kila kategoria au kila sekta watatoa heshima hiyo ambayo watu walikuwa wanaisubiria. Yeah.
Nashukuru.